Hallelujah, hallelujah. God bless you wherever you are. Mungu aendelee kubariki. Niko hapa eneo la Golgota. Eneo hili lina historia kuu tatu ambalo natamani niseme na wewe, na ni eneo lenye ushindi katika Agano la Kale na Agano Jipya. Ni katika eneo hili, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa research ambazo zimefanyika, inasemekana ya kwamba Daudi alimpiga Goliati katika eneo hili. Kwa ushindi wa Israeli ulipatikana mahali hapa katika mji huu wa Golgota. Lakini pia katika eneo hili katika Agano Jipya ni eneo ambalo linatafsirika ya kwamba ni eneo la ushindi pia. Ni mahali ambapo mtumishi wa Mungu Stefano alipigwa mawe na kuuawa katika mji huu ama katika eneo hili. Lakini zaidi ya yote, ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 15 ule mstari wa 22, 21 na kuendelea, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao na Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba. Wakamleta mpaka mahali palipoitwa Golgota, yaani fuvu la kichwa. Kama unavyoona pale inaonyesha kabisa hiyo alama ya fuvu la kichwa. Sema wakamchukua, wakamleta mpaka mahali palipoitwa Golgota, yaani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiupokee. Wakamsulubisha, wagawana mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu akaitwaa. Katika eneo hili la Golgota ndio mahali ambapo Yesu Kristo alisulubiwa. Lakini dakika chache zijazo nitakuonyesha bustani ya Almatayo ambayo Yesu Kristo alienda kuhifadhiwa huko na kaburi lake. Lakini katika eneo hili hapa natamani niombe na wewe. Hapa ndipo ambapo ukombozi ulifanyika. Hapa ndipo ukombozi ulipatikana katika jina la Yesu Kristo. Sehemu yote unahitaji ukombozi, ukombozi wa kiroho katika jina la Yesu. Dhambi zinazokutenga, dhambi zinazokukinga kwa upesi, zinazofuatilia maisha yako. Wengine ni dhambi za kurisi. Tunakuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika katika ardhi hii katika jina la Yesu Kristo. Dhambi za siri, dhambi za wazi katika jina la Yesu Kristo. Yesu aligongomelewa msalabani ili ya kwamba uwekwe huru. Every sin power, nguvu ya dhambi kwenye utumishi wako, nguvu ya dhambi kwenye utumishi wako, nguvu ya dhambi kwenye maisha yako ya imani, I break it in the name of Jesus Christ. I break it in the name of Jesus Christ. I break it in the name of Jesus Christ. Receive your salvation right now. Pokea ukombozi, ukombozi dhidi ya dhambi, ukombozi dhidi ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Nasema ukombozi dhidi ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ukombozi dhidi ya dhambi. You demon, I command you out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Ondoka, achia mawazo yake. Wengine wametekwa kwenye fikra, wamekamatwa kwenye akili. I set you free in the name of Jesus Christ. I set you free now. Be free in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya msalaba wa eneo hili na kuweka mbali na vifungo vya dhambi. Every sin power in Jesus mighty name. Natangaza ukombozi kwenye familia, natangaza ukombozi kwenye uchumi, natangaza ukombozi sehemu mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Tazama, alipigwa kwa magonjwa yetu, alijeruhiwa kwa madhaifu yetu. Natangaza uzima, ukombozi kwenye afya, ukombozi same same. Be delivered wherever you are. Receive your total deliverance. Total deliverance. I say total deliverance. Be delivered now in the name of Jesus Christ. Be delivered now in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka na uwe efata in the name of Jesus Christ. Katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kwa maana alijeruhiwa kwa makosa yetu na ghadhabu ya kuumizwa kwake sisi tumepona. Naam, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Be free in Jesus name. Be free in Jesus name. Be free in Jesus name. God bless you. See you next time. Love you and shalom.